إنما الأعمال بالنيات.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadyu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba iliyopita tulitaja masharti ya kukubaliwa amali. Tukaona kuna masharti matatu. Sharti la kwanza tukaona ni Uislamu, na sharti la pili tukaona ni mutabaa, na sharti la tatu tukamalizia kwa maana ikhlas. Hutuba yetu ya leo itakuwa ina unwani inayosema, anasema asbabul bid'a, sababu za bid'a. Kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Rajab, kama ambavyo zimekuwa zikitolewa hutuba mbalimbali zinazotahadharisha bid'a na uzushi unaofanyika ndani ya mwezi wa Rajab, zikitahadharisha watu na uzushi na bid'a ndani ya mwezi wa Rajab. Basi leo tutaangalia katika kipindi hiki kifupi nini sababu za bid'a. Inawezekana mtu akawa anaingia lakini hajui kwa nini anaingia katika bid'a hiyo. Inawezekana mtu akawa anaona anajitoa vipi au mambo haya yamekaaje. Leo biidhnillah tutaangalia, na sio zote ni sababu tu, ni idadi kadhaa au ni chache tu katika sababu za bid'a. Kwanza, kabla ya kutaja sababu, wanachuoni wanaeleza bid'a ni kitu gani. Wanasema wanachuoni akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema huwa ma khalafa alkitaba wa sunna au ijmaa salafi al-umma min al-ibadat wal i'tiqadat. Kwa maana ya kwamba bid'a ni nini? Ni kile ambacho kinachoenda kinyume, kinachotofautiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikatofautiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, au pia ikatofautiana na ijmaa ya salafil umma, wema wa umma huu waliotangulia. Hiyo ndio bid'a. Na pia anasema sawa sawa, hiyo ni katika ibadati na katika itikadati, kwa maana mambo ambayo yoyote atakayokhalifu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, au yakakhalifu makubaliano ya umma, makubaliano ya masahaba au makubaliano ya tabi'in au makubaliano ya tabi'in tabi'in, ambayo mambo hayo yaliyokhalifu wote hao yakawa ni ibada au yakawa ni itikadi, yanahesabika ni bid'a.
Kwa hiyo kumbe bid'a, uzushi umeingizwa ndani ya ibadati, lakini pia umo ndani ya itikadi au itikadati. Ndugu zangu katika imani, sababu miongoni mwa sababu au sababu ya kwanza kwa mujibu wa nilizoziorodhesha, anasema aljahalu ni ujinga. Kwa maana ujinga, kwa maana ya kutokujua, kutokuwa na ilmu, ni sababu inaweza kumpeleka mtu katika bid'a, ni sababu inaweza kumpeleka mtu akaingia katika uzushi, kwa maana haelewi, hafahamu lile analolifanya, je, ni dini au analolifanya siyo dini. Akiwa hawezi kupambanua, mtu huyu ni rahisi kuingia katika lile ambalo si dini na akaliona kuwa ni dini, lakini ajue kwamba hilo aliloliingia kwa ujinga na haelewi kama ni dini, afahamu ya kwamba anaingia katika makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati Al-Isra aya 36, anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate na wala ushikamane na lile ambalo huna ujuzi nalo. Na hapa anatuonyesha kwamba kama swala huna ujuzi nalo, hebu usilifate jambo hilo na usilifanye. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia kuwa na ujuzi nalo, kuweza kujua kwamba hili limo katika kitabu au limo katika sunna au limo katika ijma'i salafil umma. Na kama ukijua halimo, hautakiwi kulifuata, na ukijua limo unatakiwa ulifuate. Maana yake ni kwamba kabla ya kuingia katika ibada yoyote, kabla ya kuingia katika itikadi yoyote inayonasibishwa na Uislamu, lazima kwanza ufuatilie na uweze kuuliza, kwani tiba ya mtu mjinga ni kuuliza, tiba ya mtu ambaye hajui ni kuuliza na wala sio kufuata tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sam'a wal basara wal fuada, hakika masikio, macho na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba vyote hivyo vitataulizwa mtu huyu mwenye kumiliki vitu hivyo. Mwanadamu utaulizwa kuhusiana na masikio yako, kuhusiana na macho yako, kuhusiana na moyo wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili usiweze kuulizwa, na kama ukaulizwa na majibu yakawa mepesi, unatakiwa usome. Na hii inaonyesha kwamba njia ya kuepuka na bid'a, njia ya kuepuka na uzushi ni kusoma na wala sio ujanja ujanja. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza hilo. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili au sababu ya pili ambayo ni sababu za bid'a, itiba'ul hawa, ni kufata matamanio ya nafsi, ni kufata vile ambavyo nafsi inavyotaka, ni kufata vile nafsi inavyojisikia. Imejisikia leo kufunga Rajabu, basi mtu anaamua kufunga Rajabu mwezi mzima. Imejisikia leo asikize kisa cha Isra na Miraj, basi anakaa usiku kucha anasikiliza Isra na Miraj. Nini kimemsukuma? Amesukumwa na matamanio ya nafsi yake, amesukumwa na matamanio ya jinsi anavyojisikia. Anasema hilo ni katika sababu za bid'a, na ushahidi wa hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Sad aya 26, alipokuwa akimwelezea na kumpa mwongozo nabii wake Daud alayhi salatu wassalam. Allah anasema, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa innal ladhi fala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo, anamueleza nabii wake Daud alayhi salatu wassalam, anasema ya Daud, ewe nabii Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika sisi tumekufanya wewe kuwa ni kiongozi katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqqi wala tattabi' al-hawa, anasema hukumu baina watu, wahukumu watu kwa haki na uadilifu, wala tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah, Na wala usifate matamanio ya nafsi yako itakayokuwa ni sababu ya kukupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hapa Allah anamueleza nabii wake Daudi alayhi salatu wassalam kitu ambacho hakifikiriki kwamba akahukumu tofauti na maelekezo ya Allah, lakini anamwambia inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, si tumekufanya wewe kuwa ni kiongozi katika ardhi, basi wahukumu watu kwa uadilifu. Akasema wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah, na wala usipate matamanio ya nafsi yako ikawa ni sababu ya kupotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa maana yake kwamba matamanio ni sababu ya kupotea, ni sababu ya kupotea katika njia iliyonyooka. Na ndio maana watu wa lugha wakasema hapa imekuja ambayo inaonyesha pia kwamba matamanio au hiki kilichokuja nyuma alichokatazwa ni sababu itakayopelekea mtu aweze kupotea katika njia ya Allah. Ilipokuja faa usababia, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, na wala usifate matamanio ya nafsi yako itakuwa ni sababu ya kukupoteza katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu katika imani, kufata matamanio ndio leo ambayo yamefikia mahala bid'a zimeenea. Ndio maana imefika mahala watu hawataki kuacha bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtahadharisha nabii wake na kufata matamanio yake akasema, innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale wanaopotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lahum adhabun shadid, watakuwa na adhabu kali, bima nasu yawmal hisab, kwa kile walichokisahau kwamba iko siku atahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bid'a si tu amali haikubaliwi, bali ni makosa na utahesabiwa kesho yaumul qiyama. Kwa nini ulifanya ibada ambayo haimo katika maelekezo? Kwa nini ulipata matamanio yako ambayo matamanio hayakuwa yameshikamana na haki? Ndugu zangu katika imani, sababu ya pili miongoni mwa sababu zinazopelekea watu waingie katika bid'a, au miongoni mwa sababu zilizopelekea bid'a kuenea na watu kutokuiacha bid'a, sababu ya pili kufuata matamanio ya nafsi. Lakini sababu ya tatu wanatuambia wanachuoni, at-taqlid wa ta'assub bil abai wa shuyukh, kwa maana ni kushikamana, anasema ni kufuata na kuiga na kung'ang'ania yale waliokuwa nayo baba zetu waliotangulia, lakini pia waliokuwa nayo mashehe. Na ndio leo utaona kwamba mambo haya, mfano saumu hizi, toka babu na babu walikuwa wanafunga saumu ya Rajabu, toka babu na mababu walikuwa wanafunga mwezi mzima, lakini pia mashehe wameeleza na walikuwa wanafunga huko nyuma. Wewe leo unakuja kusema hakuna saumu ya Rajabu, hakuna saumu ya Rajabu, umeipata wapi wewe? Je, wewe na wale waliotangulia ni nani anayejua zaidi? Wewe na baba yako na babu yake ni nani anayejua zaidi? Hoja sio baba wala babu wala bibi, hoja ni kwamba haya yamethibiti katika Qur'an au katika Sunna. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea hilo katika surati al-Baqara aya 170, anasema idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, anasema idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea watu walivyokuwa wakishikamana na upotevu wa watu waliotangulia, waliokuwa wakishikamana na mienendo ya watu waliotangulia, lakini sio mshikamano au sio kushikamana kuliko kwa sahihi, ni kushikamana kwa kuiga tu kwamba walikuwa wanafanya hivi na sisi tutaendelea kufanya kama walivyokuwa wanafanya. Allah anaeleza wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa kwamba fateni yale ambayo aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wanasema sisi hatufati hayo yaliyoteremka Si katika kitabu wala si katika sunna wala si katika ijmai salafil umma. Sisi tunafata yale ambayo tuliowakuta nayo baba zetu, sisi tunafata yale tuliowakuta nayo bibi zetu, sisi tunafata yale tuliokuta nayo mashehe zetu. Allah anawauliza swali la kiakili, anauliza swali, anawaambia awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun. Je, hata kama baba zao, bibi zao, mashehe zao walikuwa hawatambui chochote katika hilo wanalofanya, je, ndio mtawafuata tu? Au hao baba zao, hata kama baba zao, hata kama mashehe zao walikuwa hawapo katika mwongozo, je, nyinyi mtawafuata tu? Maana yake anatuambia kwamba ili tung'ang'anie hilo lazima kuwe na mashiko katika kitabu cha Allah, katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia ikiwezekana ijmaa salafil umma. Hoja si kwamba tumekuta, hoja ni kwamba limo katika kitabu. Hawa ambao ni wakuta, hii dini si yao, hawana nafasi yoyote katika hii dini. Dini hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lile aliloelekeza ndilo tunatakiwa tuishikamane nalo. Kwa sababu ya tatu ni at-taqlid wa ta'assub bil abai wa shuyukh, ni watu kung'ang'ania na kufata yale ambayo waliokuwa nayo mababa na mabibi waliotangulia, lakini pia waliokuwa nayo masheikh. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kwanza tumeona ni ujinga, ndio moja sababu za kupatikana bid'a na kuenea bid'a. Sababu ya pili tumeona ni kufata matamanio, lakini pia sababu ya tatu ni watu kushikamana na yale ambao waliowakuta baba zao na mashehe zao, hata kama hawana dalili katika hayo. Na sababu ya nne anasema mukhalatatu ahli sharri wa mujalasatuhum, kwa maana ni kuchanganyika na watu wabaya na watu waovu na kukaa nao na kuwa ndio maswahiba zako wakubwa, watu ambao ni watu wa shari, watu ambao ni watu wa bid'a, ndio watu ambao unachanganyikana nao, ndio watu wako wa karibu, ndio watu unafungamana nao, ndio watu ambao wakisema unasikiliza. Anasema hii pia ni katika sababu inayopelekea bid'a kuenea, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo ameipokea Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, alipokuwa akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na watu wabaya, watu ambao hawafai, anasema mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Anasema mfano wa watu au mfano wa rafiki wa mtu naye aliyokuwa mwema na mfano wa rafiki na mtu ambaye umefungana naye aliyokuwa mbaya. Anasema kahamilil miski, ni kama mtu ambaye amebeba miski, wa nafikhil kir, na mtu ambaye ni mfua vyuma. Kwa sura ya leo tunaita wale wachoma welding, wale watu wanaoshughulika na kuchomelea, ukakaa nao ambao ndio watu wako wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolea mfano wa rafiki ambaye ni mwema na rafiki ambaye ni mwovu, na mtu wako wa karibu aliyokuwa mwema na yule aliyekuwa mwovu. Akatolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mtu aliyebeba miski na mtu ambaye ni mfua vyuma au ni mtu wa welding. Kwa maana mtu aliyebeba miski amepigiwa mfano wa rafiki aliyokuwa mzuri, lakini pia mtu aliyebeba, mtu ambaye ni mtu wa welding, mchomeleaji, mfano umepigiwa kutokana na upande wa mtu ambaye ni rafiki aliyekuwa mbaya. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufafanua hilo, anasema fahamilul miski imma an yahdiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Anasema rafiki aliyekuwa mzuri, anasema yule ambaye Ni mbeba miski ambaye kafananishwa na rafiki mzuri na mtu huyu. Anasema kuna moja ya mambo matatu, imma an yahdiaka, imma akakupa hayo mafuta uzuri perfume ukajipaka, wa imma an tabtaa minhu, au ukanunua kutoka kwake. Lakini pia la tatu, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, anasema na imma ukapata kutoka kwake harufu iliyokuwa nzuri. Huyu ni mtu ambaye ni mtu anauza miski, muuza perfume, muuza mafuta uzuri. Ukiwa naye hukosi mambo matatu. Jambo la kwanza, anaweza akakupa bure, chukua bana wewe jipake pake kidogo. Lakini mtu wa faida ya pili unaipata kwa mtu huyu, unaweza ukanunua. Lakini faida ya tatu, umekaa tu pale anampulizia mtu, anampulizia mtu, ukajikuta na wewe ile harufu imekupata. Huu ni mfano wa rafiki aliyokuwa mzuri. Lakini rafiki aliyokuwa mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea wanafikhul kir, na mtu ambaye ni mfua vyuma, mchoma welding, anasema imma an yahrika thiyabak, ima akaunguza nguo yako, kwa sababu akati anachomelea zile cheche zinaruka, utajikuta unaunguza nguo. Wa imma antajida minhu rihan khabitha, na ima utapata kutoka kwake harufu iliyokuwa mbaya. Na katika riwaya nyingine anasema rihan muntina, harufu yenye kunuka. Huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia kutuonyesha kuchanganyikana na watu wabaya, kuwa watu wabaya ndio watu wako wa karibu, watu wabaya ndio vipenzi vyako, unakaa nao, unawaeleza mambo yako, una lako ambalo hata lihitaji kuwaita, umewaita. Anasema hili mfano wake ni kama mfano wa mbeba miski na mfano wa mtu ambaye ni mtu wa welding. Sababu ya nne katika sababu ni kukaa na watu wa namna hii, watu waovu, na kuchanganyikana nao katika muda wote. Lakini sababu ya tano anataja wanachuoni sukutul ulama wa kitimanul ilmi, kwamba ni wanachuoni kukaa kimya, lakini wakati huo huo kuficha ilmu. Wanachuoni kukaa kimya, bid'a zitafanyika, uzushi unafanyika, watu wanapotezwa, wanaingizwa katika kisichokuwa dini kuwa ndio dini. Wanachuoni wamekaa kimya. Maana yake katika watu wa kawaida itapelekea kuonekana kwamba jambo hili ni sahihi, mbona fulani hajasema, mbona shekhe fulani hajasema, mbona huyu hajasema. Linabebeka kuwa ni mazoea na kuonyesha kwamba hili ni katika dini, na inatolewa mifano kwamba ingekuwa si dini kina fulani wasingekaa kimya, ambao ndio mashekhe wakubwa ambao wanaofahamika na hawajalisemea hili. Lakini pia kuficha ilmu, inafika mahala mtu anashindwa kubainisha haki kwa sababu anaozijua yeye mwenyewe, lakini anasahau kuwa madhara ni makubwa. Watu wengi wa kawaida hawaelewi bid'a ni kitu gani, hawaelewi hii ni dini au sio dini. Kwa hiyo sababu ya tano katika sababu ambazo zinapelekea bid'a kuenea, lakini pia bid'a kuanzishwa ni kukaa kimya kwa wanachuoni na kuficha ilmu. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam analielezea katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, katika hadithi mashuhuri ambayo wote tunaifahamu na kama sio wote, wengi wetu tunaifahamu. Anasema, man raa minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Hadithi ameipokea Imamu Muslim. Hadithi hii tunaisoma sana, hadithi hii tunaifahamu sana kwa kuisikia, lakini hadithi hii pia ni mwiba kwa wanachuoni, hadithi hii pia ni mwiba kwa mashehe, hadithi hii pia ni mwiba kwa watu wanaofahamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote katika nyinyi atakaona jambo baya alibadilishe na aligeuze kwa kutumia mkono wake. Na hakuna shaka kwamba bid'a ni katika jambo baya, ni katika jambo linalopeleka mtu motoni, katika hadithi mashuhuri, lakini pia tumeisoma katika mukadima, mwisho wa bid'a ni motoni. Huu ni munkari. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi.
Anaweza akasema hana uwezo wa kuondoa kwa mkono, lakini basi lizungumzie. Kama huna uwezo wa kuondoa kwa mkono, izungumzie hiyo bid'a, utahadharishe umma. Lakini kaenda mbali zaidi, anasema fa illam yastati fa biqalbihi, ikiwa hawezi kuondoa hata kuzungumza, basi achukie katika moyo. Hii daraja ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhalika adhaful iman, kwamba ni udhaifu mkubwa sana wa imani ukishindwa hata kuchukia katika moyo wako. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi hii inatuonyesha kwamba lazima hasa wanachuoni, kwa sababu huwezi, aliyoamrishwa kuondoa munkari hapa ni yule ambaye anaujua kuwa huu ni munkari na anajua kuwa hii ni maarufu, anajua huu ni munkari anaweza kukataza, na anajua hii ni maarufu anaweza kuiamrisha. Na wanachuoni wanaingia katika hili ndio watu wa kwanza, na kama hawakufanya hivyo basi wajue kuwa tunaingia katika dhima. Lakini hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Abu Huraira anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man suila an ilmin fa'alima man, anasema man suila an ilmi ya'lamuhu fakatamahu uljima yawma alqiyama bilijamin minan nar. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abu Huraira aliyoipokea Imamu Tirmidhi, Abu Daud na Ibn Majah, anasema man suila an ilmin, yeyote atakayeulizwa swala lolote la kielimu, faya, anasema yaalamuhu, akawa anajua hilo swala la kielimu. Katika riwaya nyingine alimahu, analijua hilo swali aliyoulizwa linahusiana na ilmu, fakatamahu, akalificha, akashindwa kueleka wazi, akashindwa kumfafanulia mtu. Na katika riwaya nyingine thumma katamahu, kisha akalificha, hakuliweka wazi. Anasema uljima yauma alqiyama bilijamin minan nar, ataingiziwa, atafungwa kesho yaumul qiyama na lijamu au na kamba miongoni mwa kamba za motoni. Ametolea mfano, lijamu ni ile kamba inayoingizwa kwenye farasi, kwenye mdomo wa farasi, ambayo ndio inakuwa inamuongoza, akitaka kwenda huku anamuelekeza huku, ataingizwa nayo kesho yaumul qiyama mdomoni. Sio kamba ya kusokota, kamba ambayo imetokana na moto. Lakini nini maana yake? Tafsiri yake, alikuwa bubu, aliamua kuuziba mdomo wake usiweze kuieleza haki, usiweze kufafanulia watu mambo ambayo wanastahili kuyafanya na yale ambayo hawatakiwi kuyafanya. Kesho yaumul qiyama, mtu wa namna hii, shekhe wa namna hii, mwanachuoni wa namna hii, mwenye sifa kama hii, hii ni moja adhabu yake kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda tumalizie sababu moja ambayo zipo nyingi, sababu ambayo itakuwa ni sababu ya sita, al-i'timadu ala al-aqli al-mujarrad, ni mtu kutegemea akili yake tu ndio imuongoze katika dini. Anapoletewa jambo anapima kwa akili yake ambayo haina mashiko, anapima kwa akili yake akiona linafaa, na vigezo anavyotumia ni vigezo ambavyo si vigezo vya kielimu. Anaweza akatumia kigezo cha kuonyesha mbona watu wengi wanafanya hivi. Anaweza akatumia kigezo cha kuonyesha mbona shekhe fulani alikuwepo. Anaweza akatumia kigezo ambacho hakina maana. Anasema anatumia akili yake ambayo haina kigezo cha aina yoyote, ambayo haina kigezo cha msingi. Tuchukue athari moja tu ya Ali radhiallahu anhu katika masala ya upakaji wa hofu, kuonyesha kuwa rai haiwezi kufanya kazi, rai haiwezi kuwa ndio dini. Anasema lau kana dinu birai, anasema lau kana dinu birai lakana asfal al-khuffi aula bilmasi min a'la wa qad ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yamsahu ala dhahiri khuffihi. Ali radhiallahu anhu anasema lau kana dinu birai, lau dini ingekuwa inaenda kwa rai ya mtu, kwa fikira anavyoona mtu, anasema lakana asfalul khuf aula bilmasi min a'la, kwamba ingekuwa kupaka juu, kupaka chini ya hofu ndio bora zaidi kuliko kupaka juu. Kwa nini bora zaidi? Kiakili, panapokanyaga uchafu ni chini, panapokanyaga najisi ni chini, Panapokanyaga ni chini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yake unapaka juu ya hofu. Kiakili, kilojiki kama mnavyosema, bado halikubaliki katika akili kupaka chini, kupaka juu, wakati chini ndio panakanyaga, ndio pana uchafu. Lakini akasimamia akasema, waqad raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na hakika nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama yamsahu ala dhahiri khufihi, akipaka juu ya hofu yake. Sasa mimi na wewe, nani ambaye anayestahiki kufatwa? Ali radhiallahu anhu au wewe ambaye unatumia akili yako? Mimi na wewe, nani ambaye anastahili kufatwa? Ali radhiallahu anhu ambaye ni khalifa wa nne, au wewe ambaye huna lolote katika kichwa chako, au wewe ambaye huna nafasi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume sallallahu alaihi wasallama? Kwa hii inaonyesha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo na sababu zinazopelekea bid'a kuenea na kushamili, lakini pia bid'a kuanzishwa ni pamoja na mtu kutumia akili yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami' sahabati alkiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.